Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremia. Akizungumza leo tarehe 3 mwezi wa 6 2025, Ali Shabani Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga ameelezea maandalizi ya kuelekea mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison ambao utachezwa tarehe 18 mwezi wa 6 2025. Katika upande mwingine, Ali Shabani Kamwe amegusia ujio wa wachezaji wapya ndani ya klabu ya Yanga kutoka kikosi cha timu ya vijana ya Yanga. Sasa ni kipi ambacho amekizungumza Ali Shabani Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga? Hiki hapa ambacho amekizungumza.
Yes, maandalizi yanakwenda vizuri so far, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji ambao hawakupata bahati ya kuitwa kwenye timu zao za taifa wote wameripoti hapa KMC na tulifungua kambi yetu Juni mosi na leo ni siku ya tatu ya mazoezi. Session tofauti tofauti, kuna session zinazofanyika gymkhana pale na kuna session zinazofanyika kiwanjani kwa maana ya hapa KMC complex. Nategemea na ratiba ambayo technical bench wanaipanga. Wachezaji wote ambao wako hapa wapo kwenye hali nzuri na tunaamini kwa maandalizi ambayo yanaendelea hapa, hii michezo miwili ya mwisho ya ligi ambayo tunakwenda kuicheza, tutakwenda kupambana na tupate matokeo mazuri inshallah. Yes, kuna ongezeko la wachezaji wanne kutoka timu yetu ya vijana ya under 20 na nichukue fursa hii kwanza kipekee kabisa kumpongeza rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said, kupongeza pia kamati yake ya utendaji. Kuna program maalum ambayo Engineer Hersi Said anaifanya sasa hivi kwenye timu zetu za vijana kuja pia kwenye senior team, kwa maana ya kupita vyuoni kutafuta wachezaji wenye talent. Hivi kwenye training ya leo tunaye mchezaji mpya ambaye tumemtoa chuo cha kikuu cha Mlimani hapa. Wanakumbuka mashindano ya vyuo ambayo alichezwa, top scorer wao anaitwa Hemed, nafikiri wewe watu wengi wanamfahamu. Tayari tumeshamalizana naye, tumeshamchukua, yuko hapa. Tunaye pia William kutoka Mbeya, kama unakumbuka, ambaye ni mwanafunzi kule Mbeya. Kwa maana tuna hiyo program ya kupita sasa hivi vyuoni kuhakikisha tunakusanya talent zile na tunakuja kuzipa opportunity kwenye timu za vijana na timu za senior team. Kwa leo vijana wanne kutoka kwenye timu yetu ya under 20 wamekuja kutrain na timu kubwa. Kwa hiyo tunaamini the more vijana hawa wanasoma, wanapata elimu, wanapata pia nafasi ya kuimarika na kukuzwa zaidi na kuja kuwa msaada baadaye wa klabu yetu na kwa taifa kwa ujumla. Mbeya kwa kifupi kabisa, Mbeya hawana baya. Kwenye hii misimu mitatu ambayo imemalizika hapa nyuma na tumechukua ubingwa mara zote, Mbeya tumetoka pale kwao mara mbili tukiwa na taji. Kama unakumbuka, ubingwa wa kwanza, wa pili tulikuwa tunatokea Mbeya, nashuka airport, napigwa paredi mpaka Jangwani. Lakini kwa msimu huu kutokana na ratiba, mechi yetu ya ubingwa sasa haitakuwa Mbeya. Kwa hiyo tuwaombe sana wakazi wa Mbeya wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo siku ya tarehe 18. Pia tuisupport timu yetu. Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu bado Prison unajua hajajua hatima yake kwenye ligi, kama anakwenda kwenye playoff au vipi. Kwa hiyo lazima tuweke jitihada tupate matokeo mazuri. Na Prison ukiangalia mechi ya mwisho anamaliza away dhidi ya Singida Black Stars. Kwa mechi yake ya mwisho ya nyumbani ni dhidi ya Yanga. Akipata tu sare tayari yeye mambo yake ni mazuri kubakia ligi kuu na asicheze playoff. Kwa hiyo lazima tuende kwa nguvu na wana Yanga pale Mbeya tuungane pamoja.